Na hayo tuelekee katika kaunti ya Kiambu ambapo mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 42 ameua mkewe na kisha kujipiga risasi kichwani na kufariki katika eneo la Kirigiti, kaunti hiyo ya Kiambu. Jonathan Mukundi ameripotiwa kumuua mkewe Philomena Njeri mwenye umri wa miaka 30 na kisha kujiua nyumbani kwao. Maiti za wawili hao zilipatikana katika chumba chao cha kulala baada ya rafikiye Mukundi kuwajulisha maafisa wa polisi kuwa alikuwa anajaribu kumfikia kwa njia ya simu lakini hakumpata. Mukundi hakuwa anapokea simu yake. Polisi walipofika nyumbani kwake walikuta mlango wa chumba hicho umefungwa kwa ndani. Sababu ya jamaa huyo kumuua mkewe na kujitoa uhai bado haijulikani.
So kiini ya mauaji bado tunachunguza. Tumepata bunduki yake hapa kwa pillow and ile risasi imetumika ni three cartridges iko hapa karibu na mlango yake. Hiyo ndio naweza sema. Kulingana na mwili ya mama alilala juu ya kitanda, na kulingana na mwili ya mwanaume alikuwa amelala chini. So inamaanisha kwamba alipiga mama ndio akajipiga.